Karibu katika tetesi za soka la Bongo. Hapa ni kujuze taarifa mbalimbali kuhusiana na yale yanayoendelea katika upande wa soka lasa la Bongo hapa Tanzania, hususan katika upande wa uhamisho wa wachezaji. Kumbuka pia hata dirisha la usajili bado halijafungwa, kwa hivyo usiwe na shaka kabisa. Basi beki Joash Onyango amejiunga na Dodoma Jiji akitokea Singida Black Stars. Joash Onyango tayari ameshajiunga na kambi ya Dodoma Jiji kwa ajili ya maandalizi ya msimu mpya mwaka 2024 2025. Beki Israel Mwenda ameripotiwa kusaini mkataba na Al Ismail Off FC ya nchini Cyprus ili kukwepa Shomari Kapombe ambaye anatarajiwa asingeongezwa mkataba na Simba ili yeye ndio abaki. Klabu ya Simba imefika makubaliano ya kumsajili striker Leonel Ateba kutoka katika klabu ya USM Alger. Leonel Ateba katika mashindano yote akiwa USM Alger amecheza mechi 23, amefunga magoli 3 na assist 8. Napta Stars wanakaribia kuinasa saini aliyekuwa kiungo mshambuliaji wa Simba Larry Bwalya baada ya kuachana na Sekhukhune United. Taarifa za Elvis Kamsoba kuhitajika na Simba inasadikika kuwa sio za kweli. Simba hawajawahi kumhitaji mchezaji huyo, ingawa kwa sasa ni mchezaji huru baada ya kumaliza mkataba wake na PSS Sleman ya Indonesia. Kwa sasa Elvis yuko Tanzania kwenye mapumziko na familia yake, ila hatocheza Simba, badala yake anatafuta timu nyingine nje ya Tanzania. Pia timu yote ambayo ipo Tanzania ambayo inamhitaji yupo sokoni pia. Mshambuliaji wa zamani wa vilabu vya Singida United na Namungo na Dodoma Jiji, raia wa Ghana Steven Kwame Sei amejiunga na klabu ya Al Anwar Sport Club inayoshiriki ligi kuu Libya. Abdul Sopu anauguza majeraha yake ambayo aliyopata kwenye pre-season. Sopu aliumia visiwani Zanzibar kabla ya kusafiri kuelekea Morocco, licha ya kuwa alisafiri na kikosi nchini Morocco. Simba inalazimika kumlipa Black Lady dola za Kimarekani 250,000 kama klabu inayotaka kuachana naye. Kipa huyu wa Morocco hivi karibuni alitia saini mkataba wa mwaka mmoja wa nyongeza. Hivi sasa ametumika kwa takribani tangu mkataba wake aliposaini ni miezi miwili tu. Kwa taarifa zaidi hadi sasa ni kuwa management ya kiungo mkabaji Yusuf Kagoma imekamilisha malipo ya kiasi cha shilingi milioni 45 leo kwenye akaunti ya Young Africans, ndivyo inasadikika, baada ya klabu ya Yanga kupigwa mkwala na wakala wa mchezaji Clatous Chama kwa kupangiwa majukumu ya kazi kuwa anataka mchezaji wake acheze first 11. Klabu inafikiria kumtoa kufanya maamuzi magumu kuweza kumtoa kwa mkopo mmoja ya klabu ya FC Lupopo ya Kongo. Kutoka ukurasa wa Instagram, beki Israel Mwenda amewaandikia uongozi wa Simba, anasema asanteni kwa kuwa mkweli kihisia na mimi tunakuwa tukiota tu kucheza katika klabu kubwa, na kwa kuwa hivyo tunawatia wengine moyo na kuwachochea wengine, zote ni tiba, mwishowe riziki yangu haipo mikononi mwangu. Haya ndio maneno yake. Kwa hivyo ameweza kutoa kuaga wekundu wa Msimbazi kwamba anaondoka mapema, anaelekea katika moja kati ya timu ambapo inasadikika timu anayokwenda kujiunga ni timu ya klabu ya Cyprus inafahamika kama Aris Limassol. Inafahamika kama Aris Limassol, moja kati ya klabu ambayo inasadikika anaelekea kwenda kujiunga na klabu hiyo. Basi ndivyo ilivyo. Basi mambo ndio haya hapana. Hii ni Jebisonpaultv. Sina la ziada kwa leo. Hizi ni tetesi za soka la Bongo hapa mapema. Nimekusogezea leo yanayojiri katika soka letu na hapa mitaa yetu ya Tanzania.